Kwa nini unasikiliza maneno ya watu? Mke wako tunajua kabisa ana boyfriend, anatembea na fulani, umerudi nyumbani umenuna, mdomo huko kule, sijui kichwa umeacha wapi, una kizunguzungu. Wengine wamekuambia tu mume wako ana, unaniambiaga anafanya nini tena sijui? Ana date sio, ana cheti sio, anafanya nini eti? Oi. Ana mchepuko. Basi umemkuta mume wako hapo, umempiga kikumbo, una maneno, yani umejaa full. Kwa nini unasikiliza maneno ya watu? Oh, mume wako Freemason. Hizo hela mlizonazo ni Freemason. Ameshatoa kafara nyingi, imebakia wewe. Sasa hivi umeshahama room, umeshafungasha mabegi, taarifa iko kwa mjumbe, karibu nataka kuondoka. Ondoka, aingie mwingine. Huyo huyo anayekuambia mume wako Freemason, mume wako mchawi, ana mpango, yani hiyo ngoma. Ukinyanyua mguu umeisha kwa taarifa yako. Utashangaa anaingia mle mle ndani. Ukimuuliza, mbona umekuja tena kwenye nyumba yangu na uliniambia mume wangu ni Freemason, mbona wewe umekuja mwenzangu umeingia mzima mzima? Maombi. Unafikiri atakosa cha kukuambia? Nilienda kwenye maombi. Kama hajakutajia nimeombewa na mastai bahati. Kwa hiyo kwa nini unasikiliza maneno ya watu?